Wewe una akili kweli wewe?
Sasa bahati mbaya mimi kuangalia huku.
Hayo macho yako yanakuingiza mpaka usinione mimi unanimwagia maji.
Jamani, si bahati mbaya nimesema jamani.
Yaani ndio maana nilisema wewe na hisi mama alisingiziwa wewe, sio damu yetu wewe.
Hayo mengine.
Hayo mengine. Kwa hiyo ulichokifanya unaona sawa, si ndio? Nikuonyeshe leo kwamba mimi ndio Fungua mlango, fungua.
Sifungui.
Fungua mlango.
Sifungui.
Nakwambiaje? Yaani una bahati tu hii nyumba sio ya kwetu. Nimepanga. Lakini ingekuwa ya kwetu ningevunja huu mlango ningekuonyesha.
Vunja, vunja.
Sasa subiri. Wewe si jeuri.
Huyo.
Haina shida.
Na nimekukosa tu hapo.
Na
Ningemwagia mwili mzima.
Kaka, kwanza nashukuru sana kwa kunipatia muda wako, sababu najua huu muda ulibidi uwe kwenye majukumu mengine, lakini umeona ni vyema ukaja ukanisikiliza ndugu yangu. Karibu sana.
Nashukuru. Niliona sio mbaya kwa sababu ni ndugu yangu amenicheki, ananiambia na matatizo. Nikaona nivunje ratiba zangu nije nikusikilize. Shida ni nini haswa ndugu yangu?
Kiukweli napitia changamoto sana kwenye ndoa yangu. Ndoa yangu imekuwa na mitafaruku mikubwa sana, na ndo maana nimekuita rafiki yangu nikueleze, huenda ukanishauri jambo. Sijui ni nini hasa labda kinachonikuta, kwa sababu nilijaribu kwenda hata kwa mjomba kumueleza, pengine nikapata suluhisho, lakini sijapata suluhisho yoyote bado.
Nimekuja hapa mama yangu unipe ushauri, ukizingatia wewe ni mkubwa kwangu, umenitangulia kwa kila kitu. Kwa hiyo hapa mama yangu, mimi nachotaka tu ni maujuzi.
Unajua wewe tena ni mzembe sana. Nimekupa madili mengi sana, lakini kwa sababu ya uzembe wako mambo yote hayaendi.
Tatizo lako lipo hapo tu mama yangu. Yaani bado unipe mambinu, unipe maujuzi, unaanza kunisimanga.
Mara ya mwisho ulivyokuja nilikwambia nini?
Mama, mambo ya waganga tena, mimi nayawezea wapi?
Yaani kabisa amuelewani ndani pamoja na shemeji. Ulishawahi kufuatilia ukajua labda chanzo ni nini?
Katika migongano yote ambayo huwa inatokea ndani, kipaumbele cha kwanza ni kumuuliza mke wangu kama kuna shida yoyote nieleze, lakini hakuwahi kunieleza. Mimi nahisi labda amechoka kukaa na mimi, ameshindwa maisha ambayo labda anaishi na mimi, naona aridhiki nayo kabisa.
Kwenye swala la kusema kwamba shemeji amekuchoka, mimi naweza nikalipinga. Sababu mwanamke akiwa amekuchoka anajidhihirisha wazi wazi, ila yule aidha kutakuwa na tatizo ambalo linamsumbua katika akili yake, anashindwa kukuambia changamoto gani anayoipitia.
Umeona sasa? Hayo ndio mambo. Wewe unafikiri bila hivyo mambo yataenda?
Tatizo napenda kweli mama yangu, nashindwa.
Wewe unataka mali, unataka mapenzi.
Tajitahidi mama yangu ili nikufurahishe.
Sasa kuna mtaalamu yupo. Nitwende huko nikupeleke. Atakachokuambia ufuate.
Sawa.
Sababu nimekuelewa vizuri, lakini hali ninayopitia inanifanya nakosa amani. Kuna muda natamani kuanzisha mahusiano mengine, natamani niwe na mtu mwingine kabisa.
Kwa swala la kuanzisha mahusiano mengine, kwa upande wangu mimi siwezi nikakushauri. Ni bora uketi naye chini mzungumze, ujue changamoto ni nini, tatizo liko wapi, upande wake au upande wako, ili muweze kuyatatua, mrudi kama zamani. Mbona zamani mlikuwa mnapendana vizuri?
Mimi labda niseme nimekuelewa sana rafiki yangu, nimekuelewa kwa ukubwa, nitazingatia maelekezo yako, ila kwa jinsi ninavyompenda mke wangu mimi siwezi kuthubutu hata kumpiga. Yaani inaoga inatokea sometimes kwa sababu ya hasira, lakini nampenda sana. Nasema amenichanganya kwa sababu sijui nini shida, lakini nimekuelewa vizuri sana maelezo yako, nadhani nitayazingatia.
Usijali ndugu yangu, na mimi pia nitajaribu kuongea na shemeji kwa upande wangu ili nijue ana changamoto gani ili tuweze kuitatua, ndoa yenu irudi kama zamani. Basi nashukuru sana. Hamna shida.
Karibu.
Wow, mambo.
Poa. Vipi, kwema huko utokako?
Ah, kwema tu. Nimetoka zangu kazini nikaona nipite nikusalimie, lakini pia nikuone, au nitakuwa nimekosea?
Hapana, hujakosea. Ni usiku sana ujue. Halafu hata hivyo mimi nilikuwa najiandaa nitaka nikapumzike ili kesho niwe kwenye majukumu yangu. Si unajua tena?
Basi sawa, haina shida. Mi madam nimekuona, nimefurahi, lakini pia samahani kama nitakuwa nimekosea.
Hapana, hujakosea. Ila nahofia kuna siku utakuja hapa utakuta kufuli. Unadhani itakuwaje? Unadhani itakuwaje?
Siondoki, nakaa hapo mlangoni mpaka urudi.
Na nisipokuja?
Basi mpaka asubuhi utanikutia hapa.
Haya basi, sawa.
Poa basi. Sawa, kwa heri. Poa, na wewe pia.
Mke wangu.
Abe,
Si mbona umejilaza mwenyewe hapo huku mlango ukiwa wazi? Hivyo uone kama ni hatari?
nimepitiwa tu, si unajua tena kazi za hapa nyumbani sometimes zinachosha. Pole na kazi.
Asante. Pole na wewe. Lakini siku nyingine unabidi uwe makini. Unajua kabisa mtaa jinsi ulivyo sasa hivi. Mtaa umeshaharibika. Wezi wengi. Wakati utakuwa umelala hapo mtu anakuja hapa pa anaiba wewe bila mwenyewe kujijua. Kuwa makini bwana. Usiwe hivi bwana. Wewe mlango hivi kweli? Unaacha mlango hivi?
Jamani, si nimeshakuelewa. Basi hapo utaongea mpaka basi.
Lazima niseme. Sasa unaona vitu vingine unaona vipo kirahisi. Alafu usiku mimi natokaga. Na unajua kabisa kazi zangu mimi za kulinda. Hivi kwa namna kidumu anakuja na kamia au mwana kutoka hapa.
Yaani mume wangu wewe, hivi kweli ina maana hauniamini kiasi hicho? Mimi kweli naweza kufanya kitu kama hicho jamani? Hebu niamini basi babangu eh.
Sio kama sikuamini. Unajua mke anauma. Unaona unajua usiku nyakati za usiku jinsi zilivyo. Amenichonga kweli yani. Ili achunge mzigo wake, kuna wakati mwingine sio mzuri. Naogopa bwana mizigo ndokapo hizi. Watu.
Hebu ngoja kwanza nikuandalie maji uoge.
Baby, unajua siku hizi hapa sikuelewi.
Sasa nimefanya nini? Maana kila kitu ninachofanya wewe unanilaumu tu. Yaani wewe ni lawama lawama lawama. Nimefanya nini tena?
Kila siku nazungumzia swala moja tu. Umefikia hatua yani mpaka unanikera, yani unaniboa yani.
Niambie nakosea wapi?
Unachojifanyia uelewi ni nini? Hmm? Kila siku jambo moja tu. Sasa hivi unasema mimi nakulaumu. Nalaumu nini? Mimi nakwambia ukweli, nakwambia uhalisia, ueleweki yani, sikuelewi in short.
Hamna mke wangu. Mimi nina mambo mengi sana. Yaani jaribu kunikumbusha.
Ujue juzi nilikwambia nini kwani? Tulizungumza nini kuhusu juzi?
Sasa ndio nikumbushe, mimi nina mambo mengi.
Hawe mwanaume kiboko. Ile hela vipi nilokuambia?
Sasa unasema sawa mama yangu, sawa.
Majukumu yako kama mwanamume wangu.
Na vitu vingi sana kichwani. Ah, shika hii. Baadaye nitakuongezea. Hiyo ni 50,000.
Sababu unipa hela kidogo na wakati una hela nyingi tu hapo jamani.
Nitakutumia baadaye mke wangu, mbona kwa mloo sasa?
Wewe naye unaboa kila siku tu jambo lile lile, hamna unachobadilika yani.
I'm sorry, nisamehe, sawa. Baadaye nakuongezea na nini?
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Na ulihitaji kupajua, sasa nimekuleta. Kilichobaki tu ni mimi kupajua kwako.
Hilo hata usijali. Kama wewe umeweza kunileta nyumbani kwako, kwa nini mimi sikupeleke kwangu? Unapaswa nawe kupaifahamu kwangu.
Sasa unajua siku zote wachezaji wakiingia pale kwa Mkapa huwa wanataka kukiwasha. Na wakati mwingine wao wanakiwasha bila refa.
Muone kwanza, anataka kujifanya mjanja sana. Sawa. Sasa leo nimesikia kuna refa anatoa kadi ya njano au nyekundu kwa wachezaji watakaozingua uwanjani. Hivyo basi wachezaji inabidi wawe makini sana uwanjani.
Hilo ondoa shaka. Acha refa apulize kipyenga tuone mtanange.
Toba. Jamani, ya mambo mengine sasa. Basi mngekuwa hata mnaweka ishara ya nguo hapo nje ili tujue kwa Mkapa kumejaa, haparuhusiwi kuingia. Eh?
Huyu nani? Kwa hiyo wewe unahitaji kuwa na mimi kwa ajili ya kunitumia tu, si ndio? Kumbe una mwanamke wako humu ndani. Alafu ulivyokosa aibu ukaamua kuacha mlango wazi ili mtu akija aingie tu ashuhudie kinachoendelea, si ndio? Asante.
Alitumwa.
Alafu mke wangu, hivi tabia ya kuletana tena gengeni imeanza lini?
Jamani, sasa kwani kumsindikiza mpenzi wako gengeni kuna shida?
Unapenda kuletana gengeni. Mimi nimejipumzikia zangu saa hizi jioni hii, mchana huu, eh? Unaambia nipeleke gengeni. Kiuliza nakupenda. Unapenda kudeka na wewe punguza madeko. Au ndo kupendwa ndo kupendwa kuheshimiwa. Ah, chagua chagua hivyo vitu na sijui vinyanya sijui nini tena kuchagua chagua tuondoke. Haya, mimi ngoja nileta ndizi moja kwanza.
Haya.
Oh. Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Hatari. Angalia nina muza genge tena asija kanani maana he. Wauza genge ndo watu wanatunani kuongoza kuchukua haki za watu. Changamka changamka tondoke hapa. Usisahau matembele mke wangu, maana leo nimemiss kweli matembele. Haya. Usisahau tembele hapa. Tembele mama mtu leo usisahau maana nimeimisi.
Haya, nitachukua.
Nakupiga. Kwa nzuri kama wewe mwenyewe basi. Eh. Wewe unahisi ile nzuri? Hapo hapo eh. Ah, sawa. Naondoka. Ah. Unakuntia shoti. Sasa hizo ndizi nachukua na wewe basi hata moja. Ah, unadeka wewe.
Sasa unashindwa kuchukua ndizi hapa. Au nikumenye? Jamani. Nipendwa ndio huku. Nitakuwa kama mzee Yusufu. Nikitaka kula nalishwa. Hebu acha utoto. Au malizie mwenyewe. Ah, tuondoke. Tuondoke. Sasa hizo ndizi nini lete nikusaidie. Sasa unataka nije sokoni leo. Kama Mpemba. Ah, tuondoke. Kupendwa ndio huku, kupendwa kuishi. Changamka basi na wewe. Muda wote mimi najisemesha semesha peke yangu, najibebisha eh. Mtoto utaniua wewe. Ah, ondoka.